Vitisho vipya vya wakosoaji wa Netanyahu kuvunjwa baraza la mawaziri la vita. Sambamba na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kuendeleza tabia yake ya kujichukulia hatua za upande mmoja, wakosoaji wake wametishia kulivunja baraza la mawaziri la vita la utawala huo. Moja matokeo muhimu ya kuendelea vita vya Gaza ni kujitokeza na kushtadi itilafu na mivutano katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israeli na ndani ya baraza la mawaziri la vita la Netanyahu. Watu katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu wanalalamikia kutojali Netanyahu na baraza lake la mawaziri, hali na hatima ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas na vilevile athari zinazohusika za kiuchumi za vita, na wamekuwa wakibainisha malalamiko yao kwa kufanya maandamano ya mara kwa mara. Mpasuko mkubwa umejitokeza pia ndani ya baraza la mawaziri la Netanyahu, kati ya baadhi ya mawaziri na vilevile kati ya mawaziri na waziri mkuu mwenyewe. Baraza la mawaziri la vita la Israeli pia hivi karibuni limeshuhudia mgawanyiko na kuongezeka tofauti na mivutano. Kanali ya Kibrania ya Kan imeripoti kwamba Ben Gantz na Gadi Eisenkot, wajumbe wawili wa baraza la mawaziri la vita, wametishia kulivunja baraza hilo iwapo Netanyahu ataendeleza tabia kujichukulia maamuzi ya upande mmoja kuhusu suala la mateka. Yoav Gallant, waziri wa vita wa Israeli, ambaye naye pia ni mjumbe wa baraza la mawaziri la vita, ni miongoni mwa waziri wengine wanaopinga uamuzi wa Netanyahu wa kutotuma ujumbe katika mazungumzo ya Cairo. Kanali hiyo ya Kizayuni imeripoti pia kuwa mivutano katika baraza la mawaziri la vita la Netanyahu imefikia kiwango cha juu zaidi katika siku za hivi karibuni. Kwa upatanishi wa Misri, Marekani na Qatar, mazungumzo ya usitishaji vita yalifanyika hivi karibuni mjini Cairo, lakini yalimalizika bila kupatikana tija na ikaamuliwa kuwa yataendelea tena katika mji huo. Pamoja na hayo, Netanyahu ambaye anakazania kuendeleza vita na kumwaga damu za Wapalestina wasio na hatia, hayuko tayari kutuma ujumbe kwenye mazungumzo ya Cairo. Jumatano iliyopita, Netanyahu alikataa kutuma ujumbe huko Cairo kwa ajili ya kuendeleza mazungumzo ya usitishaji vita na kuwekwa wazi hatima ya mateka waliosalia. Ofisi ya Netanyahu ilitangaza kwenye taarifa yake kwamba Israeli haitakubali matakwa hewa ya Hamas na kwamba mazungumzo yataweza kupiga hatua pale tu Hamas itakapobadilisha msimamo wake. Msimamo huo wa Netanyahu umesababisha kuzuka tofauti na mivutano ndani ya baraza lake la mawaziri la vita. Gadi Eisenkot, mjumbe wa baraza la mawaziri la vita, anapinga maamuzi ya upande mmoja yanayochukuliwa na Netanyahu na kuyaelezea kuwa ni ukiukwaji wa makubaliano ya baraza hilo. Gazeti la Kizayuni la Maariv pia limeripoti kwamba kwa mujibu wa uchunguzi mmoja wa maoni, kwa asilimia 45 ya Waisraeli wanapinga uamuzi wa Netanyahu wa kukataa kutuma timu ya mazungumzo huko Cairo, wakati asilimia 33 tu ndio wanaunga mkono uamuzi huo. Wakosoaji hao wanaamini kuwa kwa maamuzi yake hayo ya upande mmoja, Netanyahu anafuatilia zaidi maslahi yake binafsi, ikiwa ni pamoja na kuendelea kubaki madarakani. Licha ya suala la mazungumzo ya Cairo, hali ya kutoaminiana imezidi kuongezeka kati ya Netanyahu na baadhi ya wajumbe wa baraza lake la mawaziri akiwemo Ben Gantz. Kuhusiana na jambo hilo, Kanali 11 ya Kiebrania imenukuu chanzo kimoja katika baraza la mawaziri la vita na kufichua kwamba Netanyahu ana wasiwasi kuhusiana na mazungumzo kati ya Gantz na maafisa wa serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani ambayo yanafanyika moja kwa moja na kupitia njia maalum. Netanyahu anamchukulia Gantz kuwa mshindani wake katika kuwania kiti cha waziri mkuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, maandamano ya kuiunga mkono Gaza yafanyika katika miji 100 duniani. Muungano wa waungaji mkono wa Palestina Jumamosi umefanya maandamano makubwa katika miji takriban 100 kwenye zaidi ya nchi 45 duniani, ikiwemo miji ya London, Paris, Roma, Berlin, Dublin, Washington, Sydney, Islamabad na Seoul ili kutangaza mshikamano wao na watu wa Gaza. Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti habari hiyo ikiwemo tovuti Arab 21 na kuongeza kuwa sambamba na maandamano hayo, waungaji mkono wa Palestina kote ulimwenguni wametaka kukomeshwa vita na kuondolewa mzingiro Gaza na kuwapunguzia mateso wananchi wa Palestina ambao hivi sasa wanalazimishwa na Wazayuni kuhama makazi yao wengine. Taarifa muungano huo wa kimataifa imeeleza kuwa hali ya Rafah ni mbaya sana kutokana na hujuma na mashambulio ya mabomu ya utawala ghasibu wa Israeli yanayolenga maeneo ya makazi, watu wasio na hatia na miundombinu ya raia ukanda wa Gaza. Muungano huu umeongeza kuwa vitendo hivyo vya kinyama vinavyofanywa na Wazayuni si tu ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa, bali pia vinaonyesha kukosa aibu viongozi wa utawala wa Kizayuni na kutojali maisha ya raia wa Palestina, hususan wanawake, watoto, viajuza na vizee. Muungano huo wa kuunga mkono wa Palestina umelaani pia mashambulizi yoyote dhidi ya watu wa Gaza na kuitaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua madhubuti za kuwafungulia mashtaka viongozi wa utawala ghasibu wa Israeli kwa jinai zao dhidi ya binadamu. Muungano huo pia umewataka watu wote duniani kushiriki kwenye maandamano ya kimataifa ya kuunga mkono Gaza kwa lengo la kuwashinikiza Wazayuni waache kuwa watu wasio na ulinzi. Kwingineko, meya wa jiji la Dearborn, kaunti ya Wayne katika jimbo la Michigan nchini Marekani amesema Rais Joe Biden hatapata kura za Waislamu katika uchaguzi ujao nchini humo iwapo ataendelea kuunga mkono jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni katika vita vya Gaza. Ripota wa IRNA mjini New York amemnukuu Abdullah Hamud, meya wa mji wa Dearborn ambao una jamii kubwa ya Waislamu na Waarabu, akisema kuwa hivi sasa kitu sahihi cha kufanya ni kutoa mwito kwa kusitishwa vita, kukata misaada ya kijeshi na uungaji mkono kwa Benjamin Netanyahu na kambi yake ya mrengo wa kulia, na vile vile kupeleka misaada ya kibinadamu Gaza kupitia UNRWA. Hamud, ambaye amewahi kuwa mwakilishi wa Michigan katika bunge la wawakilishi la Marekani, amemwasa Biden achukue hatua madhubuti za kuonyesha azma na irada njema ya kisiasa kwa jamii ya Waislamu iwapo anataka uungaji mkono wao katika uchaguzi ujao. Tayari Waislamu wa Marekani wameanzisha kampeni ya kumsusia Biden kwenye uchaguzi huo, wakisisitiza kuwa mstari wao mwekundu ni kuendelea kusaidiwa na kuungwa mkono utawala haramu wa Israeli katika vita vya Gaza. Rashida Tlaib, mwakilishi wa bunge la Marekani mwenye asili ya Palestina, hivi karibuni aliweka video kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akikosoa utendaji wa Biden na kuunga mkono kampeni ya mauaji ya halaiki ya Israeli huko Palestina na kuandika, usitegemee kura zetu katika uchaguzi wa mwaka huu 2024, na endapo hali hii itaendelea, yumkini ikulu ya White House ikachukuliwa na chama hasimu cha Republican. Kwingineko, maafisa wa Marekani wameapa kuwa nchi hiyo itatumia kura yake ya turufu kupinga rasimu ya azimio iliyowasilishwa na Algeria katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa la kutaka kusitishwa mara moja mapigano katika ukanda wa Gaza. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield anasema kwenye taarifa kuwa muswada huo hautapasishwa iwapo utawasilishwa kwa ajili ya kupigiwa kura katika Baraza la Usalama. Duru za kidiplomasia zimesema muswada huo unatazamiwa kupigiwa kura Jumanne ijayo, na rasimu hiyo iliyowasilishwa na Algeria katika Baraza la Usalama zaidi ya wiki mbili zilizopita inahitaji kura zisizopungua 9 za wanachama 15 wa baraza hilo. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amedai kuwa Marekani haiungi mkono rasimu hiyo iwapo itawasilishwa kwa ajili ya kupigiwa kura kama ilivyo, haitapita. Matamshi ya mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Marekani yamekuja huko Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala Kizayuni, akisisitiza hiyo kuwa makubaliano mapya ya kusitisha vita hayaonekani kuwa karibu. Katika hatua nyingine, maelfu ya Wamoroko Jumamosi walijitokeza tena kwenye barabara za mji mkuu wao Rabat kutoa wito wa kusitisha uhusiano wa nchi yao na utawala Kizayuni wa Israeli ambao wameulaani na kuutaja kuwa ni mfanya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Maandamano hayo yaliyoandaliwa na makundi mbalimbali yenye mielekeo ya kisiasa mrengo wa kulia na mrengo wa kushoto yameshuhudiwa pia katika miji ya Tanji na Casablanca. Kwingineko, kiongozi wa Hamas asema Israeli inabeba dhima ya kukwama mazungumzo ya kusitisha vita. Mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kuwa utawala Kizayuni unawajibika kwa kushindwa kupiga hatua mazungumzo na kufikia makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Mayadeen, Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya Hamas, ameongeza kuwa mukawama hautaridhika na chochote isipokuwa kusitishwa kikamilifu uchokozi, kujiondoa kikamilifu jeshi vamizi la Kizayuni kutoka ukanda wa Gaza na kuondolewa kikamilifu mzingiro wa kidhalimu. Akibainisha kuwa katika kubadilishana wafungwa, kuachiliwa kwa mateka wa zamani kutapewa kipaumbele, na alisema harakati hii inachukua hatua kwa uwajibikaji katika mazungumzo na katu haitapuuza kujitolea muhanga na mafanikio ya mukawama. Wakati huo huo, waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema akiunga mkono Wazayuni na jinai zao kwamba bado haiwezekani kufikia makubaliano ya usitishaji vita kati ya Tel Aviv na harakati ya Hamas. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.